Nitumie nafasi kuwakaribisha washirika wote katika ibada hii ya usiku wa kumaliza mwaka wa 2024 na kuanza mwaka mwingine wa 2025. Tunapoanza ibada hii, tuianze kwa utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 102 aya ile ya 26 hadi ile ya 28. Zaburi ya 102 aya ya 26 hadi ile ya 28.
Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 102 aya ya 26 hadi ile 28, nami nitasoma kwa msaada wa Mungu. Hizi zitaharibika, bali wewe utadumu. Naam, hizi zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utabadilisha, nazo zitabadilika. Na wa mwisho tusome wote kwa pamoja. Wana wa mtumishi wako watakaa, na wazao wao wataimarishwa mbele zako. Amen.
Kwaya ya Uinjilisti mpo? Haleluya, mpo? Karibuni kwa wimbo.
Siri ya ushindi niliona, siri ya ushindi wa maisha, siri ya ushindi niliona ni Yesu. Siri ya ushindi niliona, siri ya ushindi wa maisha, siri ya ushindi niliona ni Yesu. Ingawa adui zangu ni wengi, kamwe kamwe sitaogopa. Siri ya ushindi niliona ni Yesu. Ingawa watesi wangu ni wengi, kamwe kamwe sitaogopa. Siri ya ushindi niliona ni Yesu. Sibabaishi wala siyumbishwi ndani ya nakaza uso mbele yangu natazama msalaba. Sibabaishi wala siyumbishwi ndani ya nakaza uso mbele yangu natazama msalaba. Ukiona mwenzio ninaimba, siri ya ushindi niliona, siri ya ushindi wa maisha ni
Makofi yale ya utatu nayo ni barikiwe na Bwana. Mungu awabariki sana kwa uimbaji mzuri. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Shangilie Yesu kwa makofi mengi mengi ya shukrani. Tutaimba pamoja wimbo namba 389, Ashukuriwe Mwenyezi, 389.
Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba tujalie, tujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Naomba washarika msimame. Vitabu vyetu, taratibu ya ibada hii ukurasa 378. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuangalie Mungu dhambi zetu, tukiungama katika yale maombi yaliyoko pale chini, wote kwa pamoja. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, ungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya. Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Asante sana kwa kushangilia msamaha wetu wa dhambi. Antifoni na Zaburi ni ile ukurasa 281. Ukurasa wa 281. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Jirani yako ile aliye kushoto na kulia, nyuma na mbele, tukiimba mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri. Amen, amen. Aya ya siku. Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sante Mungu kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Sante kwa ajili ya baraka ambazo umetukirimia. Sante kwa ajili ya ulinzi ambao umetulinda toka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 mpaka siku ya leo ambayo ni tarehe 31 mwezi wa 12 2024, tunapoenda kuadhimisha kumaliza mwaka huu Bwana. Baba, ninaachilia watoto wako mikononi mwako, nguvu na mamlaka za kimungu zikae pamoja nao. Lakini zaidi ya yote Mungu kaonekane katikati yetu ili tukapate kutumikia vema. Katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Niwakaribishe wazee walioandaliwa kwa ajili ya somo. Mzee wa kanisa, karibu.
Tusikilize somo kama ilivyoandikwa na Mtume Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 9 aya ya 15, nami nitawatangulia kusoma. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kusifu kama ipasavyo. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Hilo ndilo neno la Mungu.
Neno la Mungu ni taa na mwanga kutumulikia popote tuendapo, na tuimbe haleluya. Barikiwe sana mzee wa kanisa, Mungu akubariki. Basi wapendwa, tukiwa bado tumesimama, tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukikiri ile imani ya mitume, nasi tukisema namwamini.
Huruma tu yake Mungu, nakushukuru sana Mungu wangu.
Ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, Kwa furaha mbele ya uso wako katika jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Amen. Soma neno la Mungu kutoka Korinto wa pili sura ya 9 aya ile ya 15. Wakorintho wa pili sura ya 9 aya ile ya 15. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Naomba nirudie tena. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusioweza kukisifu kama itupasavyo. Amen. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Kama mtu angeuliza kuna nini leo katika nyumba ya Bwana, basi tungeweza kujibu kwamba watu wanamshukuru Bwana kwa kuwa amekuwa mwema sana katika maisha yao, na kwa maana fadhili za Bwana zimekuwa za milele katika maisha yao. Haleluya, haleluya. Wapendwa watu wa Mungu, leo tumepewa wazo fupi tu, tumshukuru Mungu. Hebu mgeuke jirani yako mwambie tumshukuru Mungu. Mgeuke kulia na kushoto tena mwambie tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa kuwa ametutendea mengi. Wapendwa, Mtume Paulo anapoongea na kanisa la Korinto, anaposema Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo, anajaribu kuonyesha mambo au vitu ambavyo Mungu aliwatendea kanisa la Korinto. Na pengine tueleze kidogo kipawa hasa ni nini. Kipawa ni uwezo maalum ambao mtu anapewa kiakili au kiufahamu, ufahamu wa mtu katika kutafakari, kutabiri mambo yasiyo ya wazi kwa uelewa, yani mambo yasiyo ya wazi kwa uelewa wa kawaida. Anakuwa na uwezo wa ziada. Unakuwa na kitu ambacho si cha kawaida. Tunasema huyu mtu ana kipawa. Mgeuke jirani yako tena mwambie una kipawa wewe. Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kupewa huko, nilikuwa natafakari sana hapa. Siku ina masaa 24 na siku moja ina dakika 1440. Kwa hiyo mwaka ambao una siku 365 unachukua dakika 1440 unazidisha mara 365, unaona kwa mwaka mzima huu tumeshakula dakika 525,600. Ndio dakika ulizokula wewe. Bwana asifiwe. Lakini wakati ninatafakari kuna vitu nilikuwa navichambua chambua hapa. Kwa dakika moja moyo wako unadunda mara 70. Hebu mwambie jirani yako mara 70 kwa dakika moja. Bwana asifiwe. Kama kwa dakika moja moyo unadunda mara 70, tukizidisha Kwa siku moja ambapo moyo utadunda mara 1440. Bwana asifiwe. Kwa siku. Sasa izidishe. Bwana asifiwe sana. Dakika moja moyo unadunda mara 70. Zidisha mara 1440 utapata kwa siku moyo unadunda mara 101,800. 101,800. Zidisha mara siku 365. Kwa hiyo moyo wako au moyo wangu umedunda mara 36,792,000. Usinitizame, ndivyo moyo wako ulivyodunda. Yaani Bwana anaudundisha tu. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Unadunda bila kuchoka. Anaposema Mungu ashukuriwe, Mungu ashukuriwe. Wapendwa, anatenda mambo ya ajabu. Na rafiki yangu mmoja anatembea, aliniambia amepata shida tu mkubwa tu, amepata shida ya moyo, amewekewa betri kwenye moyo. Hebu muulize jirani yako, moyo wako umewekewa nini? Kuna watu mioyo yao imewekewa betri, yaani betri ikiisha na wewe umeondoka. Lakini lihimidiwe jina la Bwana, moyo wako haujawekewa betri. Moyo wako una betri original kutoka kwa Baba wa mbinguni, haiishi, haipotezi nguvu, kila wakati inajirenew yenyewe tu. Tunafurahi, tunatabasamu, tuna vipawa vya kupambanua mema na mabaya. Wengine mwaka unusu na ndoa yako ivunjike, lakini ashukuriwe Mungu kwa kipawa alichokupa cha kunyamaza ukaiponya ndoa yako. Bwana asifiwe. Wengine ilikuwa ufungwe, lakini lihimidiwe jina la Bwana aliyekuinulia watu wenye vipawa vya utetezi wakakutetea. Haleluya. Ilikuwa ufe, ilikuwa nife, lakini ahimidiwe Mungu aliinua vipawa vya madaktari wakagundua ugonjwa wako, sasa hivi unaishi. Lihimidiwe jina la Bwana aliyetupa vipawa vya ajabu. Haleluya. Bwana amekupa kipawa gani katika maisha yako? Anatukutanisha na watu wengi. Nafikiri mimi nawaza mwaka huu ingekuwa kidogo niondoke na mimi hapa duniani. Mngesikia tu Bwana alitoa, Bwana akatoa, jina lake lihimidiwe. Siku moja nakumbuka naendesha pikipiki karibu na reli, nakimbia tu. Sikuwaza, hiyo siku wanasema siku ya kufa nyani miti yote inateleza. Yaani siku ya kifo si inakuwaje? Wakati wote unakuwa makini. Lakini siku hiyo nilisahau kama kuna reli kabisa. Unajua kuna watu wanawalaumu watu wanaopata ajali, sema yaani hakuangalia, alikuwa anaangalia wapi? Wewe mshukuru Mungu, ni uwezo wake umekusaidia. Hata wewe ungekuwa haupo duniani leo, si kwa akili zako. Sasa navuta pikipiki yangu vizuri tu, ndani yangu nasikia hebu punguza mwendo kidogo. Nasema punguza, kwani kuna nini? Nabishana ile siku. Nasikia punguza, punguza kidogo. Nasikia hiyo ingenikuta pale mimi. Ahimidiwe Mungu kwa vipawa vyake alivyotupa katika jina la Yesu. Una moyo wa kumwambia Mungu wewe asante kwa kile ambacho umenijalia, kwa ulinzi wako wa ajabu ulioweka ndani yangu kwa jina la Yesu. Ametuamsha kila anapoitwa leo asubuhi, akatuamsha.
Wako watu ambao mimi kiukweli niseme kweli mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai, mwaka mzima huu sijawahi kulala njaa. Sijui labda wewe umewahi kulala njaa? Sijawahi kulala njaa kweli kabisa, sijawahi kulala njaa kabisa. Kama nilisema siri kwa sababu tu nimejisikia nimeshiba. Lakini sijawahi kutembea uchi eti sina nguo. Bwana asifiwe. Lakini nimeumwa, lakini nimepona. Amen. Amen. Huoni kama ni sababu ya kumwambia Mungu asante? Mambo mengi ameyatenda. Tulilala, mara nyingi tunalala kama wafu kabisa. Sema tunafanya mazoezi ya kufa kila wakati. Unavua nguo unatundika, si ndio? Tundika, unatundika afu unaingia ndani ya misanda ile. Neti yako ndani. Unakufa. Unakufa. Ghafla anakuamsha. Mdomo unanuka. Yaani wewe angekuacha kidogo wewe. Lakini lihimidiwe jina la Bwana, amekuwa anakuamsha. Haleluya. Lazima uone sababu ya kusema asante jamani, mwisho wa mwaka, Mungu asante. Lakini geuka moyo basi, mwelekee Mungu. Bwana atupe mwaka wa baraka kwa jina la Yesu. Kama tumeumwa mwaka huu, mwaka kesho tusiumwe kwa jina la Yesu. Kama tumekuwa na mahangaiko, ule nimepita ulimwengu, fungu la pili nasema nimeona watu wengi hutafuta daima. Anasema ameona watu wengi hutafuta daima, lakini maisha yao ni taabu na shida. Naomba katika jina la Yesu, ikiwa mwaka huu umekuwa taabu na shida, mwaka unaokuja uwe na raha na amani na utulivu katika jina la Yesu. Uimbe wimbo huu, natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu, nibariki unilinde, niliye mtoto wa. Yaani ufurahie uwepo wa Mungu duniani. Nuru ya Mungu ikuangaze, uone wema wa Bwana hapa katika nchi ya watu walio hai. Usiimbe tu mbinguni kuna makao mazuri, uyaone na makao mazuri hapo ulipo kwa jina la Yesu. Amen. Amani ya Kristo ikatawale maisha yako, kwa sababu bado unaishi, kwa sababu bado ninaishi. Kifuatacho kinafurahisha. Haleluya. Hebu kijana mwambie kifuatacho kinafurahisha. Yaani Mungu analeta badiliko kwa kuwa amekuacha kwa kusudi ili akutendee mema. Lakini kwanza jenga moyo wa kumwambia Mungu asante. Haleluya. Mwambie tu asante Mungu, asante kwa uhai, asante kwa uzima. Ile Zaburi ya 100 aya ya 2 inasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Bwana ndiye aliyekulisha kuanzia Januari to December. Haleluya. Ndiye aliyekuwa anakupa chakula kidogo kidogo, anakulisha. Mguu wako, viatu vinaisha, lakini mguu umebaki vile vile. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunatoka tunarudi, tunatoka tunarudi, lakini Bwana anatupigania. Siku moja nilikuwa namwambia mke wangu, nikamwambia unajua maisha haya, saa nyingine unammiss mwenzako kwa sababu katoka, si ndio? Unajua, lakini usijue kwamba kuna wakati unaweza ukammiss sana, yani anaweza akatoka asirudi. Unasubiria saa, anarudi saa 1, saa 2, saa 3, Unapiga simu unasema simu unayopiga haipatikani kwa sasa, jaribu baadaye. Atakuwa wapi huyu? Kwa hiyo saa nyingine anapoondoka ondoka, jifunza. Kabisa ndivyo ilivyo, lakini ashukuriwe Mungu kwamba wamekuwa wanaondoka wanarudi kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Mshukuru Mungu, mwambie asante. Nimeweka mambo matatu tu, hayo nayasema matatu tu. Matatu tu. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Matatu tu nimeweka. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa shukrani imebeba mazidisho. Hebu sema imebeba mazidisho. Yaani Mungu anazidisha pale unaposhukuru. Toa mfano mdogo sana. Tuna bibi yetu mmoja huwa tulikuwa tunampenda kumpelekea zawadi. Bibi bwana, hata ukimpa kipindi kile, hata ukimpa 100, hizo baraka atakazokupa utamuongeza 100 ya pili. Bwana asifiwe. Oh, ninakushukuru sana mjukuu wangu, Mungu akubariki. Oh, asante sana jamani. Oh, Mungu akutangulie utakapofanya lifanikiwe. Mungu akubariki hatua zako, anakubariki. Unasema da, hizi baraka kwa kweli na hii 100. Unaingiza mkono mfukoni tena unaongeza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu alifanya kitu cha namna hiyo, mikate mitano na samaki wawili. Katika Marko, ndio, katika Marko 6:41. Watu 5,000 wamekaa hapo chini. Bila kuhesabu wanawake, na wanawake ni wengi nyinyi kuliko sisi mlivyopendelewa na Mungu. Yesu akachukua ile mikate michache akanyanyua juu akasema, nakushukuru wewe Baba wa Mungu wa mbingu na nchi. Alipoanza kugawa, Bwana asifiwe. Ilitosha na ilibaki vikapu 12 vikakusanywa. Ukimshukuru Mungu wapendwa, Bwana anaongeza kwa jina la Yesu. Jioni usiku wa leo mwambie Mungu asante kwa yale ulionitendea, hata kama hayakuridhisha sana, lakini mwambie Mungu asante. Bwana ataongeza kapu lako kwa jina la Yesu. Mtaji wako mwakani hautakuwa kama huu, utaongezeka katika jina la Yesu aliye hai. Afya yako itakuwa mgogoro tena kwa kama mwaka huu, kwa jina la Yesu. Mwakani utakuwa na afya bora zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hutashindwa tena, utakuwa unashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Hutakimbizwa tena wakati umelala usiku, bali wewe utakimbiza kwa jina la Yesu. Amen. Wapendwa, inarudisha vitu vilivyopotea. Haleluya. Inarudisha vilivyopotea. Luka 17:11 utakuta habari ya wakoma wale 10. Wale wakoma Yesu aliwaponya. Lakini akarudi mmoja Msamaria akimshukuru Mungu na kumrudishia Mungu utukufu. Yesu akasema, wale kenda wako wapi? Hawakutakaswa wote? Akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Lugha nyingine inasema you are made whole. Yaani umekuwa mzima sasa, vidole vimerudi. Sasa jionee tofauti kati ya watu waliotakaswa na mtu aliyerudishiwa vidole vyake. Wakikutana hao watu utaona tofauti. Tofauti ya mtu anayeshukuru na mtu ambaye hashukuru inaonekana wazi mbele za Mungu. Bwana anarudisha kwa jina la Yesu aliye hai. Ni ombi langu siku ya leo, vile vilivyopotea kwa jina la Yesu Bwana akavirudishe kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Mwakani Bwana avirudishe kwa jina la Yesu. Lakini jambo la tatu, shukrani inafufua vitu vilivyokufa. Vitu vingapi vimekufa mwaka huu? Inaonekana ni vingi, inawezekana ni vingi, lakini usiku utakapomwambia Mungu asante, asante, kuna vitu vinaenda kufufuka katika jina la Yesu. Nasema kuna vitu vinaenda kufufuka kwa jina la Yesu. Yohana 11 na kuendelea utaona Yesu na Lazaro. Alipofika kwenye kaburi alisema maneno haya: Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia siku zote. Na mimi najua kwamba unanisikia, lakini aliomba kwa ajili yao. Akimaliza pale akasema, Lazaro, njoo huku. Lakini kilichofufua Lazaro ni shukrani ya Yesu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka vilivyokufa vifufuke? Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Haleluya. Haleluya. Ninasema asa. Naposema ninasema oh, ninasema Kushukuru kwa neema yako na uaminifu wako. Asante kwa maisha yangu, jinsi ulivyonilinda na kunitunza. Wema wako ukawa nami. Naona tena usiku huu wa mwaka 2024. Ee Yesu, Ee Yesu, ninakushukuru, unisamehe pale ambapo nilinung'unika, pale ambapo sikuridhika na kile ulichonitendea, lakini neema yako inishikilie tena katika jina la Yesu. Ukanipe moyo wa shukurani mbele ya uso wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uweza wako ufunike nafsi yangu katika jina la Yesu, na watu wote wa nyumbani mwangu katika jina lako Yesu, wakaone mwaka mpya katika jina la Yesu, na hali yangu ikawe njema na ya heri na ya baraka katika jina la Yesu. Jua lisinipige wakati wa mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana unilinde na mabaya yote napoingia na ninapotoka, tangu sasa na hata milele. Amen. Chapia Yesu makofi ya shukrani. Keti katika uwepo wa Bwana.
Basi naomba umshangilie Mungu kwa kuona huu mwaka. Mshangilie Mungu. Mshangilie Mungu. Bado, bado. Tusalimiane kwa mkono wa baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana.
Haleluya. Haleluya. Naomba tusikilizane ili tumalize sasa kwa dakika chache. Kwa dakika chache. Mshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka, lakini mshukuru Mungu kwa kupokea mwaka, akupe maono na mafunuo mapya. Kwa dakika chache. Dakika chache.
Kama huu tunakushukuru Baba kwa kumaliza huu mwaka salama, sisi ambao umetupa kibali cha kuingia hekaluni mwako. Tunakurudishia wewe Baba sifa na utukufu na shukrani, maana vyote Mungu vinatoka kwako. Hata yale ambayo Mungu tuliyafanya yasiyokupendeza, Baba uendelea kutusamehe. Hata yale ambayo Mungu yalitukwaza kwa namna moja ama nyingine, Baba nayo tumeacha kwenye mwaka ulioisha wa 24. Baba, hata yale ambayo hayakuwa na nuru ambayo watoto wako tulipitia, wengine magonjwa, wengine misiba, wengine kudhalilika, wengine Mungu atakukata tamaa ya kuishi. Baba, hayo yote tumeyaacha na tumeyafukia, maana umetupa neno jipya, tusimame tukutegemee wewe Mfalme wa amani. Na ndipo sasa huu mwaka 2025 Baba, tunaomba ukatuinue kwa viwango vipya, ukamwinue baba yule kwa kiwango kipya, umuinue mama yule kwa kiwango kipya, ukamwinue dada yule kwa kiwango kipya, ukamwinue baba hata yule kaka kwa kiwango kipya. Inua sasa hata watoto wetu kwa viwango vipya, wanaosoma Baba wakawe vichwa kwenye masomo yao katika huu mwaka mpya unaoanza kwa damu ya Yesu. Kazi zetu Baba zikawe mpya, biashara zetu zikachanue kwa upya kwa damu ya Yesu, huduma zetu zikachanue kwa upya tangu sasa na hata milele. Na Mungu tunafunika haya yote damuni mwako. Asante watoto wako, tutakapoondoka mahali hapa kurudi nyumbani, Baba utufunike damuni mwako, utuwatakie tupe tena asubuhi ya leo kuja kukuabudu wewe, tukaanze mwaka mpya, maana neno linasema anza yote kwa jina la Yesu. Nasi tunatamani tukaanze upya sasa, ndoa zetu zikawe mpya kwa damu ya Yesu, mahusiano yetu yakawe mapya kwa damu ya Yesu. Na wale ambao tumekata tamaa ya kufunga ndoa ama kuoa ama kuolewa, Baba tunafungua kwenye madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako wakapokee wanawake wazuri kutoka madhabahuni, wakapokee wanaume wazuri kutoka madhabahuni katika jina la Yesu. Na ndoa zote zenye changamoto, e Mungu ukazihuishe kwa upya sasa na hata milele. Nasi Baba tukapokee kile kinachotoka kwako kwa utukufu wa jina la Yesu sasa na hata milele. Sifa na utukufu Mungu, turudisha kwenye kiti chako cha enzi, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Na kanisa tumshangilie